Kinajaribu kucheza nzuri ile. Ni jezi namba 11, mwite kijana Ramadan, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadan.
Bwana, kama namuona Abigail Chams pale Rich Kiza.
Yes,
Hivi huku ndo anahitaji ya kupendana. Hawezi ishi bila yule kijana, kama ambavyo tumetoka kuzungumza kwamba wamecontrol tempo ya mchezo, wao ndo wanaamua flow iwe vipi. Wamejaribu kutengeneza mashambulizi kadhaa kwa ajili ya kupata goli na walichokuwa wanastahili kukipata wamekipata. Bado mpira uko upande wao, wana deserve kupata hili goli ambalo wamelipata kutokana na ubora ambao wametuonyesha kwa dakika hizi za mwanzo.
wanapiga kule. What a goal! What a comeback! What a shot! Explosive!
Yes, ni kama walikuwa wananisikiliza nilichokuwa nazungumza, na nilikwambia kwamba wana shoot from the distance. Rich Kiza alichokifanya ni kama prime Frank Lampard au Steven Gerrard, ka shoot from the distance. Na mimi nilikuwa nakwambia Rich kwamba wanahitaji kuwa na target, wajue mpira wanapeleka wapi. Alichokifanya kwenye ule mpira aliustick vizuri na akajua kwamba anataka kuupeleka hapa. Boom, goli limetokea. Kombolela wana level scoreboard, ni kitu ambacho hakikutarajiwa, lakini mpango mkakati wa mwalimu wa kushoot from the distance umekuja kuwalipa. Uwanja unakuwa uko sawa, wame level scoreboard na mbungi inaendelea kupigwa hapa Masaki 7A side. Kwako Rich Kiza.
Kona. Nao Abigail Chams wamejaribu kufanya shambulizi. Goli la kwanza kwa upande wa timu ya Kombolela na goli la kusawazisha likifungwa na Festo. Watu wanapambana kweli kweli. Hii ni vita. Hii ni vita kweli kweli. Anapiga nyingine tena kwa mara nyingine tena anapata goli la pili.
Shoot from the distance. Nani alisema mechi imeisha? Nani alisema unaojua mpira? Kama unaijua winning mentality, comeback mentality ndio kinachotokea. Kombolela nilikwambia ni mchezo wa kujificha na mmoja anakuja kuwaokoa wenzake. Kombolela wana score tena. Kombolela wanaongoza tena. Walitoka kufanya comeback na kinachoendelea sasa hivi ni wao kurudi kwenye umiliki. Abigail Chams haelewi hapa nini kinaendelea. Anasema haya mambo ya music mbona hayana pressure kiasi hiki? Alikuwa ameongoza kwa muda mrefu na kinachotokea sasa hivi ni Kombolela kupata uongozi. Richi, kwenye psychology tunasema survive mentality. Nilikwambia timu inakubali kwamba hatuwezi kufa kirahisi, na hii ni mentality ya timu kubwa kama ilivyokuwa Real Madrid. Wanaamini kwenye moment, wanaamini kwenye nyakati. Walikubali kuwa watumwa kwa dakika zote, wakati ambao Abigail Chams wao waliamini kwamba wameuteka mchezo na wanautawala. Kilichotokea, shoot from the distance and then chagua engo peleke mpira. Kombolela 2-1 kwa Abigail Chams. Kwako Rich Kiza.
Inapigwa penati kuelekeza lango la timu ya Mkubwa Mola. Kuna penati ilisababishwa hapo, anapata goli la kwanza.
Oh.
Mkwaju wa penalti ule unaipeleka timu ya Continental kwenye uongozi wa goli 1-0. Na mfungaji sio mwingine ni aliyevaa jezi namba 4 mgongoni, sio mwingine ni Ibrahim Koba.
Maneno yangu hayakwenda bure Rich. Nilikuwa nakwambia Continental wameanza kufunguka na wanatakiwa kuwa makini. Dakika za mwanzoni walikuwa wanajaribu kusoma mchezo, lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda walikuwa wanazidi kuwa stretch, kuwafungua Mkubwa Mola. And then makosa akafanyika kwenye box and then penalty ikawa rewarded kwao. Penalty nzuri amepiga Ibrahim Koba. Na
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.